Shosti, tusemezane.
Wewe ni artist na unataka kuandaa maonyesho na unajiuliza unaanzaje. Leo niko hapa kukujibu wewe ambaye unataka kuwa curator. Curator ni kitu ambacho ni career, watu wanaisomea. In here kuna sehemu watu wanatoa training na kufanya. Sawa, mimi nitaelezea kwa upande wangu kwa jinsi gani mimi niliweza kuwa curator na mafanikio na downfalls pia. Sasa curation, kwanza sikujua hata nini maana ya curator kabla sijawa curator, kusema kweli, kwa sababu mimi nilikuwa naenda tu kwenye maonyesho, ninaona kazi zinaandaliwa. I never know the roles of curator wala nini, that is total honest. Then nikiwa nachukua degree, I mean masters yangu, then I meet this woman ambaye alikuwa mwalimu wangu. Nilivyokutana naye anaitwa Miss Safina, nikaongea, akaniambia bwana, kuna maonyesho ninaandaa, do you wanna collaborate? I was like yes, why not? Mi niko hivyo flexible. Then one, then akaanza kunielekeza jinsi gani ya kuandaa maonyesho. Yeye alikuwa na experience, yeye ana uzoefu kuliko mimi, then nikawa chini ya mwavuli wake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya, namba moja, ni lazima uwe na wazo. Wazo la unatakaje event yako iwe, wasanii gani unawataka, sehemu gani na kadhalika. Yani you have to visualize everything ili mambo yawe marahisi. Namba moja. Namba mbili, pitching. Lazima ukapitch wazo lako. Hapa kwenye sehemu zetu hizi saizi angalau art centers ziko nyingi, lakini zamani culture centers hazikuwa nyingi sana. Nikisema zamani, yani sio kwamba zamani culture center hazikuwa nyingi sana, lakini unaweza kupitch wazo lako kwenye culture centers, vituo vya utamaduni wa ubalozi wowote, inategemea na wazo lako, kwenye centers, partners na kadhalika. Pitching ni pale ambako unaenda kurepresent wazo lako kwa watu husika unaotaka kufanya nao kazi. Hawa watu wanaweza wakawa ni mashirika, ni nini, lakini you feel like jamani, mimi hapa ninataka kuongelea nguvu ya wanawake kama tulivyofanya sisi, tulikuwa na nguvu ya wanawake, tulikuwa na Bimdashi, then nikaja nikafanya inaitwa Chana, sema Chana, I was be called in, sawa, na maonyesho mengi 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 hapo katikati, sawa. Kwa unaenda kupitch, ukipitch wazo lako likakubalika, hawa watu wakasema tutafanya, tutakufadhili au tutapata partnership na kadhalika, then unaandaa matangazo kwa ajili ya call for artist. Ile call for artist unasema categories za aina ya kazi unazozitaka. Sasa curation kuna za aina mbili. Kuna curation ambayo wewe you curate the event, unawaita artist, wanaleta kazi, mnazi display, una invite watu na kadhalika. Curation namba mbili ni pale ambako artist wanakuwa na wazo lao, wana sponsor wao, wewe unaitwa, wazo liko mezani tayari. Umeelewa? Sasa hapa ninaongelea hii ya kuita watu, sasa naongelea hiyo curation namba moja kwamba wewe unataka kuonyesha kazi za watu. Sawa? Ukishaita artist, sasa ile call for artist, artist wanakuletea kazi zao. Wanakuletea kazi zao. Sasa wakuletea kazi zao, you have to be very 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 choosing kwenye kazi, kwa sababu inategemea na theme unaoitaka, inategemea na audience unaotaka kuja kuona na kadhalika. Ukicall for artist inamaanisha unakuwa na limit number na deadline na kadhalika. Then set up the venue, set up the venue ndio ile kuarrange everything ambayo unataka uifanye, ku display kazi na kadhalika. Then siku ya event watu wanakuja, una open na muda duration, unawatangazia watu kwenye poster utakazozitoa za matangazo, utawatangazia watu ile event itakaa muda gani. Sasa naomba ni slow down process. Binafsi nilikuwa nafanyaje? Mimi nilikuwa nahakikisha kwamba kwenye kila event nayo curate lazima kuwe na media. Lazima kuwe na media. Maana yangu ni nini? Lazima niite waandishi wa habari kuwaambia nitakuwa na event. Lazima niite waandishi wa habari siku ya event. Kwa nini? It's a business mind kwamba Tuna hii mentality kwamba watu they don't know kwamba artist, visual artist tunashiriki vipi, tunapatikana wapi na kadhalika. So mimi according to my rule was ni lazima kuwe na media. Media iwe gazeti, iwe blog, lakini mimi sana sana I preferred magazeti mno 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 mno, potential magazeti, yani magazeti ambayo unajua kabisa these are potential magazeti, newspapers. Watu wanasema newspaper watu hawasomi, lakini have waandishi wa habari waje kuripot event yako. If they report it, inamaanisha wewe kama curator, that is your portfolio, kwamba mwandaaji wa maonyesho haya amefanya hivi na hivi na hivi, so that you carry kwenye portfolio. So mimi nina rule number 2 ni kwamba lazima uwe na, I mean, mimi rule 1 ni media, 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 media. Rule 1 ni kutumia your head, thinking, thinking, thinking. Ndani yake lazima kuwe na media, sawa eh? Yani kuwe na media ambao wanakuja kufanya coverage, sawa. Downfalls za kama curator ni kwamba ambapo kuna expectation nyingi unakuwa unaziraise sana kwa wasanii, wanakuwa wanategemea kwamba either wakileta kazi kuna buyers watakuja kununua, you get money out of it na kadhalika. Sometimes it's not that true. Sometimes haiko hivyo. Muda mwingine artist hawakidhi vigezo. Kuna muda mwingine unakusanya kazi za watu, event imeisha, msanii kuja kuchukua kazi zake zinaweza zikakudodea hapo. Alafu kitu kingine, you have to be very very keen, ni lazima uwe na mikataba ya kusainishana wewe na msanii kuhusu condition ya kazi yake alivyokupa na siku ya kuichukua kazi yake. Kuna kwenye mkataba pia kuna mambo ya commission ambayo wewe kama curator utapata na watu mlio organize event endapo kama kazi ikiuzwa na kadhalika. Hiyo ni general jamani, yaani kuna mengi, lakini na hope nimegusia vitu vitatu, eti vitatu, sorry, nimegusia vitu vingi ambavyo nimeweza kufanya. Number 1 ni wazo, number 2 ni pitching ya wazo, number 3 ni kuita wasanii, number 4 ni ku set up the venue, number 5 ending up the exhibition, I mean open up the exhibition, number 6 ending up the exhibition. 7 ambayo mimi kwangu it was very important, media coverage for your portfolio. And you have to have your biography ambayo it tells you, you have to be active on social media na kadhalika. Though kama unataka kufanya curation kama professional, achana na kufanya curation local way. Local way. Local way inamaanisha kwamba curator, it seems like mtu anayeandaa event, lakini curation it's more about thinking, it's more about visualize, it's more about you use a lot of your head jamani, yani you use a lot of your brain kama unataka event yako iwe remarkable, kama unataka event yako ikutengenezee your portfolio. Curation is not about hanging the picture, it's not about mtu anafanya sculpture unachukua tu unazihang hapo watu wanakuja kuona. No, curation is need what's way forward baada ya hapo. How many events did I organize? More than 5 events. Kwenye duration span period ya muda gani? 1 year and a half kama sijakosea. Sawa, eh? It was back to back event. Then I take a rest. Why did I rest? Kwa sababu I just took the other adventure. Sawa, eh? Lakini kupitia hayo machache naamini kuwa nimeshare na wewe angalau at least au nimekuelezea kwa urahisi mimi experience yangu ya kufanya curation. Though pia ninaomba kama kuna mtu ana experience and he or she is a very professional curator atuambie kwenye comments jamani, ili wawasaidie watu wengine ambao pia wanataka kuwa curator. Artist, see you. Ciao ciao.